Asante. Mimi kwa majina naitwa Dr. Mark Mseti, ni kaimu mkurugenzi wa huduma za tiba katika taasisi hii. Kwanza nichukue nafasi hii kuwakaribisha na kuwashukuru sana Chama cha Scout Tanzania, taasisi ya Mwalimu Nyerere pamoja na Open Summit na manispaa yetu ya Ilala kwa namna ambavyo mmetukumbuka wakati tunaelekea kuadhimisha miaka 20 tangu baba wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere atutoke. Karibuni sana katika taasisi ya Ocean Road. Lakini nafikiri kamishna mkuu wa mkoa wa Scout, itakuwa ni nafasi nzuri pia kwa vijana wa Scout kuifahamu taasisi ya Ocean Road. Taasisi yetu, jengo la kwanza kabisa lile ambalo la Kijerumani lilijengwa mnamo mwaka 1890 wakati huo na wakoloni wa Kijerumani, na ilikuwa inatumika kama hospitali kwa ajili ya wazungu, watu weupe. Maana enzi hizo kulikuwa kuna weupe, kuna wakatikati, yani Wahindi na Waarabu, alafu ndio tunakuja sisi. Ni vizuri historia ikaeleweka tangu enzi hizo. Baada ya uhuru, kwa kweli kwa juhudi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliitwaa hospitali hii, wakati huo ikiwa St. Margaret Hospital chini ya ukoloni wa Waingereza tangu baada ya vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia tulikabidhiwa kwa Waingereza, na ikaitwa sasa Ocean Road, wakati huo ikiwa ni sehemu ya hospitali ya Sewahaji ambayo baadaye ilikuja kuwa Muhimbili. Kwa kipindi hicho chote ilikuwa ikitumika kama maternity wing, yani kama idara ya uzazi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili mpaka mwanzoni mwa miaka 1980 ambapo sasa ilibadilishwa kutoka kuwa hospitali ya uzazi na kuwa idara ya radiology pamoja na radiotherapy, yani idara ya picha za x-ray na nini pamoja na tiba mionzi kwa wagonjwa wa saratani. Kwa hiyo tumeanza kutibia saratani kikamilifu mnamo miaka mwanzoni mwa mwaka 1980. Mimi nilizaliwa hapa miaka hiyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba leo ninafanya kazi hapa nikiwa mzao wa jengo hili. Mwaka 1996 sawa sawa tu na taasisi ya Mwalimu Nyerere, ndipo Ocean Road sasa ikazaliwa upya kama taasisi inayojitegemea kwa sheria namba 2 ya Bunge ya mwaka 1996 kama taasisi ya saratani ya Ocean Road, ikiwa ina utawala wake na ikiwa inajitegemea nusu, tunasema semi autonomous, kwa sababu bado tuko chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Hospitali yetu inapokea wagonjwa takriban 7,000 wapya kila mwaka. Kwa hiyo mnaweza mkaimagine kila mwaka kuna watu takriban 7,000 wanafika hapa, na hiyo ni sehemu ndogo tu ya idadi kubwa zaidi ya watu ambao wanapata saratani upya kila mwaka ambayo inakadiriwa kufikia 50,000 katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo katika 50,000 mnaweza mkaimagine around 7,000 tu ndio wanatufikia sisi Ocean Road, ambapo kuna tiba maalum kabisa kwa ajili ya magonjwa haya ya saratani. Lakini serikali hii pia imeendelea kufanya juhudi kupanua wigo wa utoaji wa huduma za saratani. Sasa hivi nchini kwetu sio Ocean Road tu, kuna huduma pia za saratani kwenye hospitali ya Bugando, na wameanza mpaka na tiba mionzi miaka miwili iliyopita, tukiwa tumewasaidia sana kiutaalamu na kiushauri kwenye kuanzisha huduma hizo. Lakini pia hospitali ya KCMC kule Kilimanjaro inatoa huduma ya tiba ya saratani kwa dawa za madrip, tunasema tiba kemia. Hospitali ya Benjamin Mkapa tulipeleka daktari bingwa kule na wameshaanza kutoa huduma hizo za tiba ya saratani kwa tiba kemia, na hivi karibuni tutaanza pia katika hospitali ya rufaa ya Mbeya. Kwa hiyo serikali inafanya juhudi kufikisha huduma hizi. Tatizo la saratani kidunia linakuwa na hata nchi yetu pia haikuachwa nyuma, inakuwa. Ndio maana serikali inafanya juhudi za kuongeza huduma hizi kuwafikia wananchi wake, na tunapokuwa tunaadhimisha miaka 20 ya kifo cha baba wa taifa, ni vizuri tukatambua uzito na umuhimu alioupa tangu alipoibadilisha. Maana wakati inabadilishwa kuwa hospitali ya saratani ilikuwa ni enzi ya utawala wa Mwalimu mwanzoni kabisa wa miaka ya 80. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anaona mbali. Sasa hivi tatizo ni kubwa sana, wananchi wengi sana tunawapata wakiwa na saratani, na kwa bahati mbaya maskauti, wagonjwa wetu zaidi ya asilimia 70, kati ya asilimia 70 mpaka 80 tunawapata wagonjwa wakiwa katika hatua za mwisho kabisa za saratani, yani hatua ya 3 na ya 4. Saratani kuna hatua ya kwanza, ya pili, ya 3 na ya 4. Kwa hiyo tunawapata wakiwa wamechelewa kiasi kwamba utoaji wa tiba ya saratani kwa lengo la kuitibia na kuiponya kabisa unakuwa hauwezekani. Saratani nyingi zinaweza kutibiwa na kupona kabisa kama tutazipata katika hatua.
Ya kwanza na chache chache mpaka hatua ya pili zinaweza zikapona, lakini ikishafikia hatua ya tatu uwezekano wa kupona unakuwa haupo, lakini tuna uwezo wa kutibia na kufanya mtu aishi maisha marefu zaidi. Kwetu sisi hata kumwongezea binadamu masaa 5 ya kuishi ni ishara njema, ni hatua njema. Lakini vile vile pia tunatoa huduma za tiba shufaa kwa wale wagonjwa ambao hatuwezi kuwaponesha kabisa. Tiba shufaa au palliative care ina maana ni tiba ambayo inaelekezwa tu kwenye kuboresha maisha ya huyu mtu, hata kama ataelekea kufariki, lakini afariki akiwa na dignity yake, asije akafariki akiwa anapiga mayowe. Ndio maana mmefika hapa hamsikii kelele zozote. Kabla ya wakati huo, wagonjwa wa saratani walikuwa wakifa kifo kibaya sana cha kelele, kwa sababu nyingi za saratani huwa zina maumivu makali mno unapoelekea ukingoni. Kwa hiyo ni jukumu letu na tunafanya hivyo nchi nzima, ikiwemo usambazaji wa dawa ya maumivu yenye nguvu ya juu kabisa ya morphine. Huwa ni jukumu letu sisi kama taasisi kuhakikisha kwamba zinawafikia Watanzania ambao walipata bahati mbaya ya kupatwa na janga la saratani. Lakini nizungumze pia hapa, wengine mnaweza kusifahamu kwamba hata baba wa taifa alifariki kwa saratani. Alifariki kwa ugonjwa wa saratani sugu ya damu, yani tunaita chronic myeloid leukemia. Watu wengi wanaleta bla bla kuhusu kifo cha Mwalimu kilikuwaje, na juhudi zilifanyika hapa nchini na nje ya nchi, lakini Bwana Mungu wetu alituumba na anatutoa katika muda na wakati aupendao yeye. Alimpenda zaidi baba wa taifa kuliko hata sisi tulivyompenda, ndio maana akamtoa, na sisi tunamwombea Mungu ampe maisha ya heri huko alipo. Kwa kifupi, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa taasisi ya saratani ya Ocean Road, niliona niseme hayo machache. Ninawakaribisha sana.